Mambo vipi Belle 9?
Safi, niambie kaka.
Safi. Kwema kabisa.
Salama.
Naona Give Up to Me inaenda vizuri.
Asante, nashukuru Mungu.
Au unaonaje?
Nini?
Video yako, project yako mpya.
Yeah, imekwenda vizuri, inakwenda vizuri, inaendelea vizuri. Imeleta impact kubwa sana.
Okay. Na hata views tukiangalia upande wa YouTube unaona inakimbia sana.
Yeah, imekimbia na nadhani ndio video yangu ambayo ina, of course ndio video yangu ambayo ina viewers wengi kuliko zingine zote ambazo nimeshawahi kurekodi. Yeah.
Nini kimeipa thamani unavyofikiria labda?
Utofauti kutoka kwenye R&B, kutoka kwenye ile soul groove na kuja kwenye dancehall, kwa sababu sijawahi kufanya hivyo tokea nimeanza. So nadhani ile hali ndo watu wameipokea kwamba oh, Belle 9 katoa dancehall. Watu wamekuwa wako excited big time.
Okay.
Yeah.
Ile issue ya kionjo cha Salome Salome baada ya project kutoka, reaction ilikuwaje mtaani?
Issue ya
Ile ya kuna ile na wimbo wa Salome ambao kuna vionjo fulani vilisikika kwenye wimbo wako. Reaction mtaani ilikuwaje?
haikuniathiri kwa sababu nilirekodi muda mrefu na wimbo wangu kionjo chake na hizo ngoma zingine ni tofauti, ndio kitu ambacho kilifanya nisi worry chochote, nione yeah, nimefanya kitu cha tofauti na watu wengine wamefanya kitu kingine. Yeah.
Okay, haikukuletea tatizo lolote wala stress kufikiria labda?
Hakukuwa na tatizo. Hapana, hapana.
Okay.
Naamini katika ubunifu wangu kwa sababu wakati naifanya ilikuwa hakuna mtu amefanya, sikuwahi kusikia. Yeah.
Okay. Tukiachana na hiyo project, kuna project gani zinakuja sasa hivi?
Project ziko nyingi, kuna collabo nyingi nimezifanya nilivyokwenda kushoot South Africa. So watu wakae tu mkao wa kushiba sababu chakula kimeshaiva tayari.
Ni project za South Africa?
Yeah, South Africa nilishoot Give It To Me.
Na ulifanya project nyingine kule na wasanii wa South Africa?
Yeah, nimefanya ndo hizo ambazo nasema watu wazisubirie tu.
Ni project ngapi hizo?
Za kutosha tu.
Za kutosha.
Yeah, za kutosha.
Okay. 2017 sasa, kwa sababu tulizoea mwaka uliopita kidogo ulikuwa unatubania bania kwenye kuachia project, yani unaachia kadhaa. Mwaka huu hali ikoje? Na stock inasemaje mwaka huu tutanyesha kweli? Project ni nyingi za kutosha?
Stock yangu iko vizuri na watu wategemee vitu vya wategemee surprise kwa sababu nimefanya kitu ambacho watu hawajazoea kukisikia. Lakini nisiwe sana mwongeaji, watu wakae tu mkao wa kushiba kama nilivyosema.
Okay. Okay. Unaendelea kuwa na maisha fulani ya private sana kuhusu mahusiano yako.
Yeah.
Kwa nini?
Napenda hivyo na naamini katika kile kitu ambacho nakifanya. Naamini kupitia mziki unaweza ukafika sehemu. Kuna wasanii wengi kupitia mziki wamefika sehemu, na kuweka maisha yako private pia sio kitu kibaya kama unaamini inakulipa. So ni katika imani. Mimi naamini katika mziki wangu.